Tanzanialeo Digital.
Preview. Preview.
Tanzanialeo.
Vitu vinavyoshangaza kidogo ni kwamba Njombe ni miongoni mwa mikoa ambayo ipo juu kwenye uzalishaji wa mazao mbalimbali ikiwemo chakula.
Ndio. Sio tu juu kwenye uzalishaji, juu kwenye kila kitu cha maana.
Lakini Njombe hiyo hiyo inaingia kwenye listi ya mikoa ambayo kiwango cha utapiamlo kipo juu. Shida ni nini? Mkoa ambao una uzalishaji, ardhi yenye rutuba, watu wake wanakuwa na kiwango cha juu cha utapiamlo.
Ile ni jambo la ni kitu ambacho tumekifanyia kazi kwenye kuelimisha wananchi. Na yenyewe ina maeneo kama matatu. Eneo la kwanza, unaweza ukafanya research, kwa sababu bahati nzuri naona hapa ninyi wengi ni vijana. Unaweza ukafanya research. Njombe ni miongoni mwa mikoa Tanzania ambayo wanawake wa Njombe ni wafanyabiashara wakubwa na ni hard workers. Ila habari ya mwanamke wezeshwa, wanawake tusimame, sio kauli mbiu za hapa. Wanawake wa hapa they are hard workers, wanafanya kazi na wanazalisha na wanamiliki mali. Na hata ukienda kwenye tafiti utaona ni miongoni mwa mikoa ambao wanawake wanamiliki ardhi, akina mama wanamiliki mali, na akina mama ni wajasiriamali wa ukweli. Kama ni vikoba ni sehemu ndogo sana, hapa ni wafanyabiashara, akina mama ni wafanyabiashara. Sasa matokeo yake ni nini? Kina mama wengi anazaa mtoto, anaenda kwenye kufanya kazi, anapika makande, anamwacha mtu nyumbani, mtoto anakula makande wiki nzima. Anacholima na kuzalisha anakiuza chote, anakifanya kuwa mtaji wa kununua bidhaa, kufanya biashara nyingine. Tunachokuja kwenye kusaidia ni kulink the two, kwamba unachozalisha zalisha, lakini bakiza kwa ajili ya tija ya nyumbani, kwa sababu pamoja kwamba wanauza chote hawapati njaa pia. Sio kwamba wanauza chote wanapata njaa. Kuna mikoa ambayo unafanya kampeni, jamani, mkiuza chakula mkipata njaa ituhusu. Ah, si hapa. Hapa akiuza na tani, atauza mahindi, atabadilisha, atachukua mbao, atapeleka Dar es Salaam kuuza. Sasa ule kwamba wazazi wote wawili wako bize kwenye uzalishaji, mtoto anaathirika kwenye swala la afya. Kwa ni jambo ambalo sisi kazi kubwa tunaifanya sasa ni kufanya forum nyingi ambazo wazazi wataona anao wajibu kwenye watoto. Ni vitu vya kulinki. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye potential, kwenye taaluma potential kwenye nchi, bado utaona watu wa Njombe wana mechi kwenye maeneo yote ya taaluma mahiri: fedha, sheria, uhandisi, ualimu, daktari. Kwa maana the brain is there. Ni namna tu ya connect the dots. Namna connect the dots. Na unapokuja unafanya unaangalia ile gap analysis. Ni kwa nini? Kwa sababu una mzazi ambaye ana shida kwenye uzalishaji, ameacha mtoto nyumbani bila kunyonyesha. Na ndio maana hapa nilikuwa nawaambia ma DC, hasa ma DC wanawake, kwamba sasa wewe leo ni mkuu wa wilaya mwanamke, mkurugenzi ni mwanamke. Hebu tusaidieni forums nyingi za kuonana na kina mama, kuwakumbusha umuhimu wa kunyonyesha mtoto kwenye zile siku 1000. Lakini na umuhimu wa maandalizi ya chakula bora. Kasha ya ulaji ni inategemea na mikoa. Mimi natokea Musoma, kasha yetu ya ulaji sio kasha ya hapa. Kwa sababu kuna mikoa ambayo pia ina kasha ya chakula. Kwamba ukienda Kilimanjaro kasha ya ulaji atakula ndizi, atakula maharage, atakula utumbo. Anaweza akatengeneza roshoro, anaweza akatengeneza mseto. The same Bukoba, kasha ya ulaji. Kasha ya ulaji ya mikoa hii ya kwetu huku, kwa maana hii mikoa ya Iringa, Njombe, utaona inafanana kwenye hizo takwimu. Ni pamoja pia ni kacha ya ulaji ni nini? Hii kajichukulia zake viazi mviringo, kachemsha, amekula, kwake ni chakula. Wanatengeneza makande yao ambao sio makande yale ya upaleni. Ni aina yao ya chakula. Kwa ile kacha ya ulaji wakati mwingine ikawa ni changamoto. Utaona Makete miaka yote ya nyuma walikuwa wanalima ngano. Lakini mkate wao wanaotengeneza ule mkate mgumu kama jiwe. Anautengeneza anaweza akautumia miezi mitatu. Na kwa sababu ya nature ya baridi hauharibiki. Kwa hiyo akitengeneza anaweka pale. Kwa hiyo kama ana mikate yake ndani, maana mtoto anakula tu ule mkate basi. Atakula mkate, atachemsha makande ambayo yako ndani siku 5, atachemsha viazi. Sasa ni kasha ya ulaji ambao sisi lazima sasa kama serikali na watu waelewe kusema nadhani aina hii ya chakula inasababisha watoto wawe kwenye udumavu.
Yes, Mheshimiwa Mtaka, kwenye mambo ambayo Baadhi ya watu huko nje wanatushangaa kidogo ni uingizaji wa ngano kutoka nje ya nchi. Nchi hii inaingiza 90% mpaka 92% ya ngano kutoka nje ya nchi, lakini ikiwa na ardhi kubwa yenye rutuba.
Ndio.
Na kwenye kulijadili hilo tukaambiwa Njombe ni sehemu ya mkakati wa kuondoa fedha hiyo ya sisi kuingiza tani nyingi sana kutoka nje ya nchi.
Ndio.
Mpango wa Njombe kuzalisha ngano na kufikia kupunguza hilo gap la kutoka kuingiza 90% kuja chini ikibidi kuisha kabisa upoje?
Sasa pale ndiye anayokuambia, unajua sisi ni lazima tutoke kwenye utamaduni wa kusema sisi tuna ardhi kubwa, ardhi yenye rutuba, tuna mbuga, tuna mito. So what? Kwa sababu kuna mtu hana hivyo vitu vyote lakini anakuzidi. Kweli, okay, labda if you dive it. Tuna mlima Kilimanjaro, tuna Serengeti, tuna Manyara, tuna mapori ya akiba. Dubai hana hivyo vitu vyote, mbona anakushinda utalii? Kwa hiyo mbaki tu pride, sisi nchi tuna ardhi yenye rutuba. Sasa imekusaidia nini? Ni lazima useme ambavyo huna. Kweli tuna ardhi yenye rutuba, hatuna teknolojia ya kilimo. Tuna ardhi yenye rutuba, hatuna capital. Tuna ardhi yenye rutuba, hatuna hiki. Sasa vile vitu ndo wanasema nadhani hapa tufiksi vitu ili haya ambayo sisi tunasema kila tunaamka asubuhi tunaimba hizi ngonjera, tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki. Sasa tafuta ambavyo hatuna ili vitu vilete tija. Kwa sababu kuna nchi huko ni majangwa tu. Lakini ukienda supermarket zote za Tanzania unauza bidhaa zao. Ila yeye hana mto, hana ziwa, hana nini. Egypt kule anatumia maji ya Ziwa Victoria, anakuzia hapa vyakula. Wala hana shida njaa. Kwa hata ngano, hata mafuta ya alizeti, hata pamba, vile vitu vyote si tunavyo. Kwa hiyo unachohitaji ili haya mambo yote yafanikiwe, yanahitaji utayari wa serikali. Kwa sababu hata kama mkuu wa mkoa ungepush, kama serikali haina utayari haliwezi kufanyika. Sasa kitendo cha Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Rais kuitambulisha sekta ya kilimo kwamba nataka kuona sekta hii inazalisha kwa tija, kama ambavyo serikali ilifanya kwenye miundombinu kwamba nchi hii tumejenga mabarabara, tumejenga madaraja, tumejenga hiki. Sasa Mheshimiwa Rais anasema tunataka tufanye kilimo. Ule utayari ni lazima wapatikane watu wa kutohoa. Una customize ile wish ya Mheshimiwa Rais, unasema hapa tunataka tutekeleze. Sasa na penyewe sasa Mheshimiwa Rais anaweza akawishi, lakini sisi tunaomsaidia tukawa ni porojo. Sasa having such a minister kama Bashe ambaye hata akizungumza unaona anafanana kwamba huyu anafanana kweli, anamsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hata wewe huku chini unapata moyo kwamba nadhani kama tuna waziri wa aina hii anaweza akacustomize hisia za rais akazileta kwenye uhalisia. Kwa nini tusifanye? Kwa sababu kama waziri hawezi kutafsiri lile jambo kwenye hisia halisi, mtaishia tu kugombana, mtaishia tu kukosana. Kwa mimi nimwambia waziri, Mheshimiwa Waziri, kwenye haya matamanio ya rais, Mheshimiwa Rais anasema, anazungumza, tunataka Tanzania ilishe bara la Afrika. Anazungumza, tunataka hii nchi ilishe bara la Afrika. Lakini unamuona waziri anapozungumza, anazungumza hisia zile zile za Mheshimiwa Rais. Sasa ni lazima wapatikane watu wa kusema hili jambo tunaweza tukafanya. Moja, tuwe tukalisha nini? Tuwe tukalisha ngano. Kwani kwa nini sisi tuna import ngano? Why are we importing? As you said, Tanzania inahitaji tani milioni 1. Kwani tani milioni 1 sawa na kilimo cha hekta ngapi? Ni hekta 600,000. Sasa kwa nini useme tu kwamba sisi nchi ni tajiri, tuna ardhi, tuna rutuba? Mbona unaagiza ngano 90%? Mbona unaagiza ngano 90%? Sasa namna ya kumsaidia Mheshimiwa Rais ni hiyo sasa, kwamba hebu tuainishe maeneo ambayo nchi hii inaweza ikalisha bara la Afrika. Tunaweza tuka export mahindi, tunaweza tuka export mpunga, tunaweza tuka export mafuta ya alizeti, tunaweza tuka export mafuta ya mawese, tunaweza tuka export ngano. Kwa mnataja, mna list. Strength ya Njombe ni nini? Strength ya Njombe ni ngano.
Eneo gani linazalisha ngano? Wilaya ya Makete. Makete wakizalisha ngano full ni hekta ngapi wanaweza kulima? Wanaweza wakalima hekta 250,000. Hekta 250,000 wakizalisha kwenye tija ni nusu ya mahitaji ya ngano tunayo import. Sasa tuwekeze. Sasa ukiyazungumza hayo maneno kama una waziri ambaye hana confidence na nafasi yake, mtakosana, kwa sababu atakuona threat. Kwa ile nia njema yako inaweza kupata mapokeo mabaya. Sasa the good thing we have the minister ambaye is more than ready. Bashe anachohitaji ni kupata support ya watu kwamba Mheshimiwa Waziri, hili tunaweza, haya matamanio ya rais tunaweza tukafanya. Let's do. Kwa mnaenda kwenye kufanya. Na kwa sababu unamuona waziri anayezungumza kwenye matendo yake na anatembea kwenye maneno yake na anatamani hiyo engagement kwamba ili tuwe tukafanya. Kwa hiyo sisi tunamwambia Bashe, potential Makete hii hapa. Kwa kumwambia Makete we are ready, akaleta tani 80 kufanya kilimo cha majaribio. Kwa kwetu we are ready. Tani 80 za mbegu zimekuja. Nimeenda kwenye mashamba ya Makete nimeona uzalishaji. Lakini unakuja huku chini. Je, unaye mkurugenzi anaweza kumtafsiri rais hivyo? Unaye DC? Unaye diwani? Kwa wale watu wa Makete, a vision must be shared. Maono ni lazima uyafanye shirikishi. Mimi sasa kabaki tu hapa nikasema nataka kulima ngano. Ni lazima twende. Ndio maana cha kwanza tulichofanya, tulienda kana watu wa Makete, vitongoji, vijiji, kata, tarafa, chama, serikali, vyama vyote, sio tu Chama cha Mapinduzi, vyama vyote. Kwa sababu ni swala la maendeleo ambalo ni engagement ya makundi yote, viongozi wote wa madhehebu ya dini, stakeholders wanaolima, the youngs. Jamani, tunataka tuzalishe hapa ngano, nyie mnaonaje? Lakini mapokeo ya halmashauri sasa, unampata mkuu wa wilaya na mkurugenzi anasema si tuko tayari kutoa milioni 100 tupilot mashamba ya vijana kwa ajili ya uzalishaji wa ngano. Maki huyu amemtafsiri rais kwenye vitendo. Kama wao wakiresist, mtabaki mimi na waziri, utaanza kugombana na watu, nyie hamsikii, nafanya hiki, tunawaeleza hili. Lakini yale mapokeo ya halmashauri yenyewe, mbunge wao, nendeni YouTube muangalie mbunge wakati wa budget alimwambia waziri, uwezo ukafanya hapa mambo ya ushuru sio vitu gani gani, sisi wilaya yetu tunaenda kuzalisha. Such a bold mbunge kama yule wa Makete. You need such wabunge sasa ambaye anaweza akasimama akazungumza genuinely kwamba hili jambo hapana. Nyie mnawekaje sheria hii ya ushuru wa ngano kutoka asilimia ngapi kwenda asilimia ngapi, wakati sisi kwenye mpango kama nchi tumetenga eneo letu la Makete kuzalisha. Sasa ile inaanza hiyo political will market, umepata ownership ya wenzako. Sasa tumeenda kwenye kuzalisha. Makete walikuwa wanapata shilingi milioni 1 kwenye ngano kama ushuru wa halmashauri, milioni 1 tu kwa mwaka. Kwa hiyo nikawa nawaambia sasa mwaka huu wana uwezo wa kupata zaidi ya shilingi milioni 300 kwenye ngano.
Kutoka milioni 1.
Ndio, wanaweza kupata. Sasa ukipata milioni 300, kwa nini uhangaike na ushuru wa choo shilingi 150? Unahangaika kutoza watu chooni, sijui wafanyeje, unaanza mnakaa mnajadiliana sijui. Yaani ndio unasema unakaa baraza hapa, nakaa watu na masters kwenye halmashauri mnajadili kukojoa shilingi 150, haja kubwa 200, na umekaa pale na mashine ya poso watoza. Wewe unaenda kukojoa au haja kubwa? Ushuru. Kwa lazima tu graduate hizi akili za ajabu ajabu hizi. Yaani ufike mahala tu kwamba choo ni huduma. Sio choo ni sehemu ya generation ya income.
Tanzania Leo.
Tanzania Leo Digital. Asante.